Hello, hii ni Timeline of God the Father hapa YouTube, idhaa ya Kiswahili. Karibu sana msikilizaji, upate kwenda kusikia mambo mazuri ambayo Mungu Baba mwenyewe amekuandalia. Maana sasa hii ni majira na nyakati za Mungu Baba. Hebu kaa uelewe ni kwa nini ni majira na nyakati za Mungu Baba, na pia ni kwa nini Mungu Baba ameamua kuja juu ya nchi. Asante sana. Tunaendelea na sehemu yetu ya pili ya kwa nini Mungu Baba amekuja juu ya nchi. Sababu nyingine muhimu ambayo ilimfanya Mungu Baba mwenyewe aje juu ya nchi ni pale tunapoenda kusoma katika Ufunuo wa Yohana mlango wa 12 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 9. Kulikuwa na nafsi tatu au ishara tatu duniani ambazo zilikuwa zimeweka vizuizi vikubwa sana kwa ajili ya kanisa. Kanisa halisi la Mungu Baba au kanisa halisi popote duniani lisikae litokee. Na hata kama mtu yote anapojaribu kuamka, zile nafsi tatu zilikuwa zinahakikisha zinakuwa kinyume. Hebu nisiongee sana, twende moja kwa moja tuangalie pale katika neno la Mungu. Inasema hivi ya kwanza: kisha ishara kubwa ikaonekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi chini ya miguu yake, na taji yake nyota 12 juu ya kichwa chake. Kwa ishara ya kwanza au jambo la kwanza ambalo lilikuwa liko limekaa kabisa kinyume na kanisa ni nafsi ya mwanamke. Sizungumzi kuhusu mwanamke anayevaa sketi au mwanamke ambaye ameumbwa na Mungu, hapana. Hii ni nafsi kamili ambayo ilikuwa ni kinyume na maadili na ya kanisa, kinyume na mambo ya aina yoyote ambayo Mungu Baba mwenyewe aliamua kuyaleta duniani au katika nchi ili aweze kwenda kusaidia kanisa lake kukua. Jambo la kwanza ambalo Mungu Baba ambaye ameumba mbingu na nchi alitaka tangu hapo mwanzo ni kwamba kutokee kanisa, watu watakao mwabudu yeye katika roho na kweli. Lakini wakati Mungu Baba alitamani lile kanisa litokee, huyu mwanamke akatokea. Ndio ilikuwa ishara kuu ya kwanza duniani, ukiangalia hapo ambapo tumesoma. Kwa hiyo ina maana kwamba huyu mwanamke kila mahali kanisa lilipokuwa, yeye alikuwa anajiweka kwamba yeye ndo alitangulia kwanza. Alikuwa amevikwa jua kwenye kichwa chake. Yaani ina maana kwamba na mwezi ulikuwa uko chini ya miguu yake. Ina maana huyu mwanamke alikuwa anamiliki jua na mwezi, yaani uumbaji wote. Na pale pale unaona nyota 12 zilikuwa ziko mikononi mwake. Kwa kama wewe ulikuwa unataka kufanikiwa kwa aina yoyote, ilikuwa inakubidi uende kwa mwanamke. Ndio maana utakuta duniani kote, angalia, hakuna mtakatifu yoyote ambaye alikuwa ni tajiri sana. Majira ile tuliona wakati wa Sulemani kweli alikuwa tajiri, lakini ni kitu gani kuja kumwingilia? Alikuja kuingiliwa na miungu mingi. Sasa huyu mwanamke ambaye nazungumza kuhusu habari zake, yeye alisimamaje kinyume na kanisa? Alihakikisha kuwa unakuwa na miungu mingi. Yaani watu wanaabudu miungu mingi isipokuwa Mungu Baba mwenyewe. Yaani Mungu halisi, Mungu wa kweli asiabudiwe. Akatengeneza dini mbalimbali ambayo tunaona ni yule mwanamke alikuwa ni kahaba, yani kwamba unakuwa na miungu mingi pasipokuwa na Mungu mmoja wa kweli. Sasa kisha nikakumbwa na roho mpaka jangwani. Huko nikamwona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu. Mnyama huyo alikuwa ameandikwa kila mahali majina ya makufuru. Alikuwa na vichwa 7 na pembe 10. Mwanamke huyo alikuwa amevaa vazi la rangi ya zambarau na nyekundu. Alikuwa amejipamba kwa madhahabu, mawe ya thamani na lulu. Mkononi mwake alishika kikombe cha dhahabu ambacho kilikuwa kimejaa machukizo na mambo machafu yanayoonyesha uzinzi wake. Alikuwa ameandikwa juu ya paji la uso wake jina la fumbo, Babiloni Mkuu, mama wa wazinzi na wa mambo yote ya kuchukiza sana duniani. Nikamwona mwanamke amelewa damu ya watu wa Mungu. Kumbuka, amelewa damu ya nani? Ya watu wa Mungu, na damu ya watu waliouawa kwa sababu ya kushuhudia Yesu. Unaona jina lake alikuwa ni kahaba mkuu, mzinzi mkuu. Alikuwa amejaza machukizo ya kumchukiza Mungu. Alikuwa na damu zimejaa za wale waliokuwa wanamwabudu Mungu wa kweli na wale walikuwa wanamshuhudia Yesu. Huyu ndio mwanamke.
Na kama wewe ulitaka kufanikiwa duniani, ni lazima ulikuwa ufanye biashara na huyu mwanamke. Ukienda kusoma Ufunuo Yohana 16, 17, 18 inamzungumzia huyu mwanamke kwamba watu waliweza kufanikiwa duniani au usingeweza kufanikiwa duniani kama ungekuwa hauna biashara na huyu mwanamke. Ndio maana nasema ya kuwa Mungu Baba mwenyewe ilibidi aje. Kwa sababu watu wengi, watoto wengi wa Mungu walikuwa wameshangaa ni kwa nini tunapitia mambo kama haya. Ni kwa sababu rohoni kulikuwa na hizi nafsi tatu ambazo nitaenda kuzungumzia na zingine zaidi ambazo zilikuwa zinaishambulia kanisa. Zilikuwa zinahakikisha kwamba kanisa la kweli haliwezi kutokea. Kwa ndio maana imembidi sasa hivi Mungu Baba mwenyewe haje. Wale ambao wanaweza kuona rohoni wenyewe mmeanza kushuhudia na kuona mambo jinsi yanabadilika, mambo jinsi yanaenda. Wale ambao walikuwa wamefanya biashara na huyu mwanamke, wale ambao wametafuta mali kupitia mwanamke, zitateketezwa kwa moto, kwa maji, kwa magarika. Yaani wewe utaona tu mambo yanaendelea kutokea. Ni kwa sababu sasa hivi Mungu Baba mwenyewe analeta biashara za haki. Analeta kila kitu cha haki, na kanisa la Mungu Baba litaenda kufaidi yale mambo ambayo Mungu mwenyewe alikusudia tangu hapo mwanzo.
Unaendelea kusikiliza The Timeline of God the Father hapa YouTube.
Jambo la pili ambalo tumeona katika hiyo Ufunuo wa Yohana hiyo hiyo 12, ule mstari wa tuendelee kuwa pale pale kuanzia ule mstari wa 3. Hiyo ni ishara ya pili au nafsi ya pili ambayo ilikuwa ikishambulia sana kanisa, na hiyo ni nafsi ya nyoka. Nitasoma pale, nasema hivi: kisha ishara nyingine ikatokea mbinguni, ni ishara ya pili sasa. Joka kubwa jekundu na lenye pembe 10 na vichwa 7, na kila kichwa kilikuwa na taji. Joka hilo liliburuduta kwa miaka weka theluthi moja ya nyota za anga na kuzitupa duniani. Nalo lilisimama mbele ya huyo mama, huyo mwanamke sasa, aliyekuwa karibu kujifungua mtoto, tayari kabisa kumeza mtoto mara tu atakapozaliwa. Ukiendelea kusoma Ufunuo wa Yohana, utashangaa yale mambo yalikuwa yametendeka rohoni. Yaani huyu joka, yani Kiswahili anaitwa joka, lakini Kiingereza anaitwa dragon. Ndio ilikuwa ishara ya pili ambayo ilitokea. Joka hili lilitaka yeye apewe sifa. Mungu Baba alipotafuta sifa apate kwa watoto wake, joka likajitokeza. Yeye ndo linataka sifa. Ndio maana utaona watu wengi sana wanapenda sifa. Yaani wao wasifiwe, hawataki kumpa Mungu Baba sifa au yule aliyewaumba wao wampe sifa na utukufu. Wanataka wao kujichukulia. Ile ni tabia ya joka. Nyoka ndio alisimama pale akitaka sasa kuchukua nafasi ya Mungu Baba. Kuanzia kule juu shetani tunapomuona shetani, yani yeye ni kama ambassador, lakini kuna zile roho behind ambazo zilifanya kazi na shetani kuhakikisha kwanza zilimwangusha. Hizo roho zilionekana ndani ya nafsi ya shetani ndio zikamwangusha, zikamfanya kwamba atake kuchukua nafasi ya Mungu. Hiyo nafsi mojawapo ambayo ndio ilikuwa inatawala hizo nafsi zote ni hilo joka. Ndio maana ukiangalia katika neno la Mungu unaona kabisa hata pale bustanini hauambii kwamba shetani ndio alimdanganya Hawa na Eva. Ni nani alimdanganya? Ni nyoka. Kwa sababu nyoka ndio alikuwa yani ndio the head au ndio mkuu wa hizo roho zote ambazo zilikuwa zimeanguka. Shetani alikuwa ni ambassador, yani alikuwa tu anatumiwa katika vitu vyote. Kwa hiyo tunaona kabisa joka hili ndio lilikuwa linataka kuchukua nafasi au lilichukua mara kubwa nafasi ya Mungu. Kwa dunia ikamsifia nyoka pasipo kujua, wengine walimsifia pasipo kujua, akatengeneza mambo mbalimbali ambayo yatarudisha sifa kwake.
Unaendelea kusikiliza The Timeline of God the Father hapa YouTube.
Unaona? Kwa hiyo sasa tunaangalia tena jambo lingine la tatu au ishara ya tatu ambayo ilimfanya Mungu Baba mwenyewe aje ili aweze kuzifuta hizi ishara zote, aifute hii miduara yote, afute hizi nafsi zote ili kanisa halisi la Mungu Baba mwenyewe lipate kuonekana. Hiyo ishara ya tatu tunaanzia pale mlango wa mstari wa 7. Kisha kukazuka vita mbinguni. Mikaeli na malaika wake walipigana na hilo joka, nalo likawashambulia pamoja na malaika wake. Lakini joka hilo na malaika wake walishindwa, na hatimaye hapakuwa tena na nafasi mbinguni kwa ajili yao. Basi joka hilo kuu likatupwa nje. Joka hilo ndiye yule nyoka wa kale ambaye huitwa Pili pia Ibilisi au Shetani, ambaye hudanganya ulimwengu wote. Naam, alitupwa duniani na malaika wake wote pamoja naye. Kwa unaona kabisa ya kuwa kwamba Hili joka ndio lilimdanganya kerubi ambaye wakati alikuwa kerubi, akadanganyika akatoka kwenye ile nafasi yake. Alipotoka sasa ikaja ishara ya tatu ambayo tunaona ni vita, vita ambayo ilikuwa kati ya Mungu pamoja na malaika zake na pamoja na shetani pamoja na malaika wale ambao alianguka nao. Ndio maana unaona duniani watu wanapenda hivi vita unavyoona kati ya nchi na nchi, sio kwamba eti ni watu tu wanaamua kupigana, watu tu from nowhere wanagombana. Hapana, ni ile nafsi ya vita inawekwa. Hii miduara yote mitatu ilikuwa inafanya kazi pamoja kusaidiana. Ile vita inapotokea kati ya nchi moja au nyingine, ni damu pale inamwagika. Kwa ile damu inasaidia kuweka uhai katika ulimwengu wa giza. Yaani vita unavyoona sio tu vita vile vya damu na nyama, hapana. Vita pia hata vya kwako binafsi. Wewe mwenyewe unapambana mwenyewe na vitu vyako, Kunakuwa na mafarakano labda katika familia, mafarakano katika hivyo ni vita. Wewe mwenyewe labda unataka kufanya kuendelea mbele, kunakuwa na vita katika nafsi yako, usiendelee. Hiyo ni vita. Haya yote hiyo ni mduara ule wa vita. Kwa hiyo unatambua kabisa ya kuwa mwanamke yule alishirikiana na joka. Na joka yenyewe likashirikiana kuleta vita. Kwa ufalme wao ukaendelea kukuzwa na kukuzwa. Wakaendelea kufanya mambo mabaya na mambo maovu. Wakaachilia nafsi mbalimbali za giza ambazo zilishambulia kanisa, kama nafsi ya Ibilisi tumeona hapo, nafsi ya shetani tumemwona hapo, vitu vingi sana vilitendeka. Kwa hiyo ninataka tu nikutie moyo we msikilizaji ambao unasikiliza ya kuwa ilimpasa Mungu Baba mwenyewe aje. Ukisoma katika hiyo Ufunuo wa Yohana mlango wa 13 unaona kabisa ya kuwa Mungu Baba mwenyewe aliruhusu shetani au ufalme wa giza umiliki dunia kwa miaka 6,000. Kwa kanisa lilikuwa katika turmoil for 6,000 years. Alafu hapa hapo unaona Yesu Kristo amesema katika Mathayo 24, kama siku zisingefupishwa hakuna ambaye angepona. Yaani ninakwambia ile kandanda ilikuwa inachezwa rohoni ni kuwa huyu mwanamke alishikilia nafsi zote. Alikuwa na uwezo wa kufanya anavyotaka. Nyoka alikaa ndani ya moyo wa kila mtu. Ukitaka kumwabudu Mungu kiukweli unashindwa. Unaona mtu anajitahidi, hata ni mchungaji labda ana kanisa, anajitahidi kwenda mbele, inashindikana. Anaambia utaenda wapi? Mwanamke huyu anamfuata rohoni kabisa. Anaambia unaenda wapi wakati mimi ndio nimeshikilia kanisa? Mimi ndio nimeshikilia mass. Yeye ndio ameshikilia multitude na zile nyota 12 zote ambayo ndio ilikuwa kanisa la Mungu. Zile nyota 12 ni makabila 12 ya Israeli kanisa. Kwa yule mchungaji ambaye anajitahidi kuwa mchungaji wa kweli afanye, alikuwa anapigwa vita isivyo ya kawaida. Lakini wale ambao walitamani, walitaka kuwa na upopularity, walienda kwa huyo mwanamke na akawasaidia. Kwa hiyo matokeo yake ni kuwa ni lazima ufanye biashara na yeye, biashara za uzinzi, biashara za uovu, biashara za kila namna ili ufanikiwe. Sasa Mungu Baba ameona haiwezekani tena haya mambo. Kumbuka hapo, yani kuna mambo mengi sana yalifanyika. Shetani alijaribu mambo mengi sana kuhakikisha kuwa kanisa la Mungu halitatokea. Lakini Mungu Baba mwenyewe amekuja juu ya nchi kwa ajili ya kuliponya kanisa lake. So hiyo ni sehemu ya pili ya somo letu. Tutaendelea nikwambie ni kwa nini Mungu Baba aliamua kuja. Kwa unaona kabisa hizi sababu zinatosha. Hii miduara ilibidi ifutwe, mduara wa mwanamke, mduara wa nyoka, mduara wa vita. Yaani ina maana ukikumbwa na huo mduara kulikuwa hakuna namna yote utatoka humo ndani. Kwa Mungu Baba mwenyewe ndio aliyekuwa anajua ni kitu gani kilikuwa kinatendeka. Unajua hata Yesu alisema hakuna ambaye anayejua majira anapokuja yeye isipokuwa Baba mwenyewe. Kwa inakueleza kabisa kuwa jinsi ambavyo Mungu Baba aliamua kuweka vitu vingine kimya, asiviweke wazi, kwa sababu atakapoviweka wazi walikuwa wanavishambulia vile vitu ni ulimwengu wa giza. Watoto wa Mungu wengi waliwekwa kuwa vipofu, wasielewe ni nini kinaendelea rohoni. Yaani ili uelewe tu jinsi unavyoona tunaishi hapa rohoni, yani waovu wao walikuwa ndivyo wanaona kila kitu, lakini unakuta mwenye haki yeye alikuwa anaona vitu vingi ni giza tu, hatambui ni nini kinaendelea, hajui ni kitu gani kinaendelea, hajui ametoka wapi, anaenda wapi, anaelekea wapi. Akienda kanisani, ule ufahamu wa kuelewa neno la Mungu unakuwa ulishafungwa tayari. Lakini Mungu Baba mwenyewe amekuja juu ya nchi, amefuta sasa ile miduara yote, amefuta hizo ishara zote, amewafuta sasa, amekaa yeye mwenyewe kuhakikisha kwamba kila kitu mtu anapata kwa haki. Una haja tena ya kulumbana, una tena haja ya kuwa na wasiwasi. Kwa sasa hivi baba yako amekuja kwa ajili yako. Asante sana msikilizaji.
Kwa kusikiliza vipindi vyetu, endelea kuwa pamoja nasi. Nitakuletea sehemu ya tatu kukuelewesha kwamba ni kwa nini Mungu Baba ilimbidi aje. Asante sana.
Kwa Mungu Baba ni moja peke yake. Tunapiga kelele za mashangilio.